Huko tuangalie katika taarifa nyingine huko mkoani Iringa ambapo wananchi wa vijiji vya Mwatasi, Wangama na Lulanzi wilayani Kilolo mkoani Iringa wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa miradi ya maji ambayo imekwama kwa miaka 3 kutokana na ukosefu wa fedha.
Wananchi hao wametoa ombi hilo kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza alipotembelea miradi hiyo ya maji kuona maendeleo ya ujenzi wake. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ameandaa taarifa ifuatayo.
Miradi miwili ya maji ya Lulanzi na Mwatasi ikikamilika itanufaisha zaidi ya wananchi 8,000 wa vijiji hivyo, lakini ujenzi wake umekuwa ni wa kusuasua na kuwakatisha tamaa wananchi.
Shida ya maji ni kubwa kweli, kwa sababu hata mimi tu mwenyewe jana nilijitolea kuwa nachota huko bondeni, kwa sababu ni mimi na mifugo pale nanywesha, lakini huwa najitolea kuja kuchota bondeni kwa sababu maji hayatoki.
Uchimbaji wa mtaro kwa sehemu kubwa haijakamilika. Tengi la maji lililojengwa lina nyufa kabla halijafanya kazi.
Tulikaa na wataalamu, baada ya kuuliza wao walikiri. Injinia mwenyewe alikiri akasema hajashirikisha wakati shughuli zinaendelea, maka alikuwa hajashirikisha kamati, alikiri mwenyewe.
Mhandisi wa maji wa wilaya ya Kilolo Enoch Byasigile amesema ukosefu wa fedha umechangia miradi hiyo iliyoanza mwaka 2013 kushindwa kukamilika kwa wakati, huku mhandisi wa mkoa akishauri miradi hiyo ihusishe matanki ya kutibu maji.
Mradi ulitakiwa ukamilike ifikapo Novemba 2014, lakini kama ilivyo kwa miradi mingine, ujio wa fedha haukuwa mzuri, kwa hiyo mradi ulikuwa ukisimama kila mara anapokuwa anadai malipo.
Kwa hiyo kwenye item ya mara kwanza inabidi kufanya addition ya water treatment, lakini kwenye kila mradi mpya utakaoanza lazima kipengele cha kutreat maji lazima kiwepo.
Akizungumza baada ya kutembelea miradi hiyo, mkuu wa mkoa amewataka wahandisi wa maji kusimamia kwa karibu kazi za ujenzi, kuhakikisha zinakidhi gharama halisi ya fedha na kuwachukulia hatua wakandarasi watakaolipua kazi kwa kujenga chini ya kiwango.
Miradi lazima itazamwe kwa thamani ya pesa iliyotolewa. Kama mradi hauendani na thamani ya pesa zilizotolewa, haina haja ya kupokea, na huyo ambaye tulimpa kazi ya kujenga lazima aujenge kulingana na thamani ya fedha tuliyompa.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.